Kwa wewe ambao umekuwa ukifuatilia kwa ukaribu sana habari za kimataifa, basi utakubaliana nami kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea sasa hivi huko barani Ulaya, haswa kuhusiana na jinsi viongozi wa Umoja wa Ulaya wanavyoshughulikia masuala ya dhamana za kiusalama kwa Ukraine, hasa baada ya mkutano wao na rais wa Marekani Donald Trump pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Sasa kuna mchambuzi anaitwa Rachel Marsden ameandaa makala ya undani kabisa ambayo inakejeli ukosoaji wa viongozi wa Umoja wa Ulaya kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakishughulikia hicho ambacho nimekuambia. Sasa acha nikufahamishe kile ambacho amekizungumza, nimekiweka kwa lugha nyepesi zaidi ili uweze kunielewa hapa kwa kina. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wameelekeza lawama kali baada ya safari yao ya kwenda Washington, ambapo walikutana na rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kujadili suala la dhamana za kiusalama kwa Ukraine. Kwa mujibu wa mchambuzi Rachel Marsden, hatua hiyo haikuwa chochote bali ni kuendeleza utegemezi wa Ulaya kwa Marekani, huku ikionekana kana kwamba viongozi wa bara hilo wanafanya kila juhudi kuhalalisha gharama kubwa kwa raia wao ili kuendeleza maslahi ya kijeshi ya Marekani. Anasema dhamana za kiusalama sasa zimekuwa kisawe cha kufadhili viwanda vya silaha vya Marekani kwa fedha za walipa kodi wa Ulaya, jambo linaloongeza lawama kuhusu uhusiano wa kidiplomasia na kiusalama kati ya Washington pamoja na Brussels, yani Ubelgiji huko. Mjadala kuhusu mustakabali wa Ukraine umeendelea kugawanya siasa za Ulaya. Mwanzoni mwa mwaka huu kulikuwepo wazo lililopigiwa debe na Ufaransa pamoja na Uingereza la kupeleka askari 30,000 wa Ulaya mashariki mwa Ukraine iwapo kungekuwa na utulivu wa muda. Hata hivyo, Marsden anaeleza kwa kejeli kwamba mpango huo haukuwa na maana, kwani ulikuwa unategemea ulinzi wa anga kutoka Marekani, huku askari wa Ulaya wakijihusisha zaidi na mazoezi ya viungo na mazungumzo yasiyo na tija na wakandarasi wa Marekani waliotarajiwa kuingia kibiashara. Hoja yake kuu ni kwamba Ulaya ilikuwa ikihadaa wananchi wake kwa ndoto ya kuimarisha usalama, ili hali lengo halisi ni kuendeleza mzunguko wa kibiashara wa silaha za Marekani. Kwa upande wa wananchi wa Ulaya, uungwaji mkono kwa mipango ya kijeshi umekuwa ukipungua. Marsden anasema watu wa kawaida hawajashawishika na propaganda zinazotolewa na viongozi wao, na badala yake wameanza kuona wazi kwamba juhudi hizi ni gharama ambazo mwisho wake zitalipwa na walipa kodi wa Ulaya. Kwa mfano, ulipendekezwa wazo la wananchi kujitolea kwa kubeba bidhaa muhimu kama maji na chakula kwa ajili ya uwezekano wa uvamizi wa Urusi ifikapo mwaka 2030. Hata wazo la kuanzisha bidhaa za kifedha maalum ili raia waweze kuwekeza kwenye ulinzi wa Ulaya lilitolewa, jambo ambalo Marsden analifananisha na dhihaka, akisema ni kana kwamba kila mtu akiacha kununua kikombe kimoja cha kahawa huenda mchango huo ukawezesha ununuzi wa kifaru kimoja kwa ajili ya jeshi. Propaganda ya hofu ya uvamizi wa Urusi mnamo mwaka 2030 inatajwa kuwa imetokana na ripoti za taasisi kama Carnegie Endowment for International Peace and na Rand Corporation ambazo zimeelezea uwezekano wa Urusi kuimarisha upya nguvu zake za kijeshi katika mwongo ujao. Sasa katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alitumia hoja hiyo kushinikiza ongezeko la bajeti za ulinzi kutoka 2% ya pato la taifa hadi 5% kwa mataifa ya Ulaya. Kwa maneno ya Marsden, hii ni aina mpya ya unyongofu wa hofu ambapo badala ya mtu kujihisi mgonjwa kwa kusoma dalili mtandaoni, viongozi wa Ulaya wanajihisi kuvamiwa baada ya kutazama yanayotokea Ukraine. Zaidi ya hapo, Marsden anakosoa kwamba kila hatua ya Ulaya kuhusiana na Ukraine inakuwa mwanya mpya wa biashara ya silaha. Ananukuu taarifa ya Financial Times kuhusu viwanda vya silaha huko Ulaya vilivyoongeza uzalishaji kwa kasi mara tatu na kuongeza kuwa ni suala la muda tu kabla mfumo huo kushindwa kwa urasmi. Hata hivyo, tayari mfano wa uhalisia umeonekana. NATO imepongeza Ujerumani kwa ufadhili mpango wa dola milioni 500 wa silaha na risasi kwa Ukraine kupitia orodha mpya ya vipaumbele vya NATO kwa Ukraine.
Aidha, imeripotiwa kuwa Ukraine inatarajia kutumia zaidi ya dola bilioni 100 kununua silaha kutoka Marekani, fedha ambazo Marsden anaeleza kwa kejeli kuwa ni sawa na kijana anayetumia kadi ya mkopo ya wazazi wake kucheza kamari mtandaoni. Baada ya mkutano wa White House uliohusisha Trump, Rutte, Zelensky na viongozi wengine wa Ulaya, Rais Trump aliandika kwamba walijadili dhamana za kiusalama kwa Ukraine zitakazotolewa na nchi za Ulaya kwa ushirikiano na Marekani. Hata hivyo, tafsiri ya Marsden ni kwamba Marekani sasa imebuni mfumo mpya wa biashara ambapo Ulaya inalipa gharama kubwa huku Marekani ikiratibu tu ukusanyaji wa fedha hizo na kufaidika moja kwa moja kupitia viwanda vyake vya kijeshi na mikataba ya kibiashara ya madini ya Ukraine. So Trump kwa mtazamo wake anajionyesha kama mtu ambaye anajua jinsi ya kugeuza hofu ya Ulaya kuwa faida kwa Marekani. Viongozi wa Umoja wa Ulaya kwa upande wao wanaendelea kusisitiza kuwa dhamana za kiusalama ni msingi wa kulinda siasa na uchumi wa bara hilo. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alisema kwamba amani lazima ipatikane kupitia nguvu, akimaanisha kwamba bila kutumia nguvu Urusi itabaki tishio kwa usalama wa Ulaya. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron naye alisema kwamba kudhoofika leo mbele ya Urusi kutamaanisha kuandaa migogoro ya kesho. Hata hivyo, kwa Marsden kauli hizi ni za kujidanganya, kwani zinapuuza uhalisia wa kiuchumi unaokabili bara hilo, ikiwemo gharama kubwa za nishati na mfumuko wa bei unaoathiri wananchi wa kawaida. Kwa mtazamo wa kisiasa, hali hii inaonyesha mgawanyiko mkubwa wa kimbinu kati ya Ulaya na Marekani. Wakati Marekani inafanikisha faida ya kiuchumi kupitia mikataba ya silaha na uwekezaji wa madini, Ulaya inabeba gharama kubwa za kifedha na kijamii. Hii inaleta maswali juu ya uhuru wa kisiasa wa Umoja wa Ulaya na kama viongozi wake wanaweza kuchukua msimamo unaojitegemea au wanabaki kuwa wafuasi wa sera za Marekani. Kwa maneno ya Marsden, Ulaya inaonekana kama bara linalojikuta likiendelea kujifunga kwenye mfumo wa utegemezi ambao mwisho wake unawanufaisha zaidi wa Marekani. Kwa upande wa wananchi wa Ulaya, hali hii imeendelea kuongeza hali ya kutoaminiana kwa viongozi wao. Wananchi wengi wanaona kwamba badala ya kujikita katika shughuli za kushughulikia changamoto za ndani kama gharama ya maisha, mfumuko wa bei na usalama wa nishati, viongozi wao wanapoteza muda na fedha kubwa katika vita vya mbali ambavyo matokeo yake hayaonekani. Marsden anatoa taswira ya viongozi wa Ulaya kama vichekesho vinavyotumia hofu ya uvamizi wa Urusi kushinikiza ongezeko la bajeti za ulinzi, huku akifanya wananchi kulipa gharama kubwa kupitia kodi na ada mbalimbali. Lakini pia kwa ujumla, kauli ya Marsden ni ukosoaji wa moja kwa moja wa sera za Umoja wa Ulaya na uhusiano wake na Marekani. Kwa mtazamo wake, dhamana za kiusalama zinazozungumziwa ni njia nyingine ya kuhalalisha mpango mpana wa kibiashara wa viwanda vya silaha vya Marekani. Kwa upande mwingine, kauli kama hizi zinaonyesha mgawanyiko unaokua kati ya mitazamo ya wananchi na viongozi wao na zinaweza kuathiri uthabiti wa kisiasa ndani ya Umoja wa Ulaya katika miaka ijayo. Katika mtazamo wa kimataifa, hali hii pia inaweka bayana nafasi ya Marekani kama mnufaika mkuu wa vita vya Ukraine, huku Ulaya ikibeba gharama za kifedha na kijamii zinazozidi kuwa mzigo kwa wananchi wake. Taarifa zaidi zinafuata.